Chuo Kikuu cha Mzumbe nchini Tanzania kinataraji kufungua tawi lake la nne nchini humo baada ya kupata eneo la ujenzi wa tawi lake katika manispaa ya Ilemela jijini Mwanza.
Naitwa Profesa Lugano Kusiluka, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Hapa Ilemela na Mwanza, kwanza kwa sababu ni sehemu ya Tanzania na sisi kama chuo kikuu wateja wetu wanatoka sehemu mbalimbali za nchi ikiwa ni pamoja na Mwanza, kanda ya Ziwa na Ilemela. Lakini kipekee tumekuja hapa manispaa ya Ilemela kwa sababu uongozi wa manispaa ulitupa eneo kwa ajili ya kujenga kampasi yetu huko mbele.
Ikiwa kukamilisha ujenzi huo itakuwa ni tawi la ngapi pengine Tanzania hii?
Chuo Kikuu Mzumbe kwa sasa kina kampasi tatu zinazofahamika. Moja ni kampasi kuu ambayo iko Morogoro, kampasi nyingine iko Dar es Salaam, kampasi nyingine iko Mbeya. Kwa hiyo hiyo tunayofikiria kuwepo eneo hili itakuwa ni kampasi ya nne.
Naitwa Renatus Mlunga, mstahiki meya manispaa ya Ilemela. Chetu hiki kifupi kilihusika na ujenzi wa ya campus katika kanda ya Ziwa, watu wa Mzumbe ambao wameingia ofisini kwangu asubuhi ya leo, na tunao kwa muda mrefu kwa sababu walichukua eneo lisilopungua ekari 200 na already wameshafanya compensation kwa wakazi, hatuna tatizo nao. Wao kubwa walichotaka kwangu, je, wanataka kufanya shughuli za maendeleo katika eneo, kutumia wataalamu wangu wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela kufanya survey ili eneo lao litambulike kwa urahisi ili kazi ianze mara moja. Na wao wanasema na mpango wa muda mrefu more than 20 years, lakini wameshapata eneo, huduma yao wanatakiwa kanda ya Ziwa, lakini hasa kwa sababu eneo limepatikana katika manispaa ya Ilemela, sisi kwetu ni advantage kubwa sana.
Langu naitwa Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela. Niko hapa leo nafurahi kwamba tumekutana na uongozi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe. Amekuja makamu mwenyekiti wa chuo Profesa Kusiluka akiwa na Profesa Gomka ambaye ni wa mambo ya taaluma. Na kubwa alilokuja hapa ni kutaka kujua tu ile shughuli yao itaanza lini, kwa sababu tayari walikuwa wakitakiwa kulipa fidia kwa wananchi. Kuna wananchi kama 130 walikuwa wanadai fidia ya bilioni 1 na milioni 400, kiasi ambacho kimeshalipwa. Hakuna mwananchi anayedai katika lile eneo. Kwa hiyo hapa alivyokuja tulikuwa tunaweka utaratibu wa namna ya kuweza kukamilisha sasa masuala ya upimaji kwenye ile eneo lao, waweze kupata hati na waweze kuanza. Kwa sababu kubwa wao wako serious na kuanza ujenzi. Na wanapoanza ujenzi manake lazima wawe na hati na michoro iwe imekamilika. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho tulikuwa tunajaribu kukizungumzia na kuona ni namna gani kitakamilika kwa muda mwafaka ili kazi ya ujenzi iweze kuanza.
Manispaa ya Ilemela tayari inabeba taasisi mbalimbali ambazo zitawekeza hapo kama chuo cha CBE, chuo cha mipango, chuo cha Bugando, magereza na sasa Chuo Kikuu Mzumbe.
Nachoweza kusema kwa taasisi zozote ambazo zina nia ya kuwekeza kwenye maeneo ya manispaa ya Ilemela wanakaribishwa sana, na hasa wawekezaji upande wa viwanda. Pia tunalo eneo letu la Nyamongoro Industrial Park, ni eneo kubwa ambalo tunaweza tukapokea wawekezaji zaidi ya 10 katika lile eneo. Kwa hiyo tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, pia kama Ilemela tumejiandaa, tumeshatenga eneo kwa ajili ya viwanda, watu wanaweza kaja, lakini tumetenga pia maeneo mengine ya taasisi mbalimbali kulingana na ardhi tulionayo. Wilaya yetu bado ina maeneo ambayo tunaweza kuwekeza. Kikubwa tu ni kwamba ni wao waweze kuja wapitie katika ofisi sahihi na wala wasikimbilie kule kwa wananchi. Na mimi niwaambie wananchi wasikubali kudanganywa na watu wanaokuja bila kufuata taratibu. Ukitaka ardhi Ilemela au ukitaka ardhi nchini popote hapa, lazima uende kwenye ofisi husika, usiende kule vijijini. Na mimi naambia wale watu wa kule wasidanganywe na watu wanaokuja na pesa za haraka wakanunua ardhi yao ambayo haijapimwa. Kama haijapimwa manake haijaongezewa thamani, na kama haijaongezewa thamani atapunjwa. Kwa na mimi nisingependa mwananchi yoyote apunjwe hapa nchini katika ardhi ambayo tunajua ndo mtaji wake.
Ujenzi wa chuo hicho katika wilaya hii utakuwa ni tawi la nne kujengwa na kuwepo nchini. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.